Mpenzi mtazamaji, hapa tuko katika ofisi ya Rais wa Serikali ya Wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Tutamsikiliza, atajitambulisha na kisha atatuambia yeye kama yeye anafikiria vipi kuhusu mahusiano ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kama ambavyo yanatokea sana katika vyuo vingi hapa nchini. Rais, kwanza naomba ujitambulishe kwa watazamaji wa kufahamu wewe unaitwa nani na kazi yako hasa ni nini?
Asante. Kwa jina naitwa Kihaka Adamu Rafaeli, nasoma shahada ya elimu mwaka wa pili, ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa mwaka wa masomo 2017 2018.
Na kwa nini hasa wanafunzi wa vyuo vikuu wanapenda kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi?
Unapozungumzia wanafunzi wa vyuo vikuu ni wanafunzi ambao wanasoma na wakiwa na umri tofauti tofauti. Kwa hiyo pia sababu ambazo zinaweza zikawapelekea wakajihusisha katika mapenzi au katika mahusiano zinakuwa zipo tofauti tofauti. Moja naweza kusema ni tamaa. Tamaa ambazo kila mwanafunzi anaweza kawa anatamani awe na boyfriend mzuri mwenye hela, na mwingine anatamani awe na girlfriend nzuri. Lakini pia tamaa ya vitu vya thamani. Mwanafunzi anapofika chuo kikuu anatamani kila mwanafunzi akifika awe na simu nzuri, awe na kitu kizuri, awe na laptop nzuri. Hivyo vitawapelekea aweze kuwa na mahusiano kwa namna ya kwanza. Nimesema tamaa. Lakini kitu cha pili, kipato. Hali duni za wanafunzi au hali duni za familia wanakuwa wanatokea hawa wanafunzi. Wengi wanapofika vyuo vikuu wanakutana na matabaka. Nyumbani kwao wengine wazuri, wengine hawako vizuri. Sasa huyu mwanafunzi ambaye yuko vibaya toka kwao anatamani awe sawa na yule mwanafunzi ambaye yuko vizuri tokea kwao. Ndipo hapo anapoanza kujiingiza kwenye mahusiano.
Kuna kitu mnakiita utamaduni wa chuo au university culture. Hiyo inamaanisha nini?
Kwa mimi ninavyofahamu, university culture ipo karibia vyuo vyote. Huenda ikawa sio Tanzania tu, pengine ni vyuo vyote ambavyo vinapatikana duniani. Wanafunzi wanapofika katika taasisi hizi za elimu ya juu, hasa vyuo vikuu, wanakuwa wanaigana tabia. Yaani kuna tabia ambayo ipo chuoni moja kwa moja lazima ukifika pale uifanye. Na moja ya hiyo tabia lazima uwe na mahusiano kwa mujibu wa wao wanavyosema. Lazima mwanafunzi akifika awe na boyfriend, awe na girlfriend. Ni wachache utakuta hawana boyfriend wala hawana girlfriend. Hawa tunaweza kusema hawajabia affected na hii tabia au hii tamaduni ambayo tunaita ni culture, university culture.
Na unaponiambia kwamba akifika lazima awe na mahusiano, je, ni lazima, yaani kwamba ni tamaduni huo, nani kauanzisha na ni kwa nini unakuwa hivyo?
Hali ndio ambayo inapelekea, kwa sababu kuna watu wenye rika tofauti tofauti vyuoni. Hivyo basi hata huyu ambaye alikuwa hana mahusiano, hajajiingiza kwenye mahusiano, atajikita ameshaingia kwenye mahusiano automatically. Na nazungumzia pia makundi rika, kwamba chuoni kuna watu wenye rika tofauti tofauti na almost wote wanakuwa na rika zinazofanana. Sasa hawa akifika akiona fulani na mahusiano, na yeye lazima awe na mahusiano. Ni wachache wanaobaki kwenye msimamo kwamba mimi nitabaki hivi hivi mpaka muda wangu ukifika nitakuwa na mahusiano.
Swala zima la mahusiano huwa linasumbua sana wanafunzi wengi vyuoni. Wewe unapata kesi za namna hiyo, wanakuja kushtaki au wanakuja kulalamika juu ya mahusiano ulionayo? Ni kesi, je, unapokea kesi za namna hiyo?
Asante ndugu mtangazaji, na kesi za namna hii tunazipata, tunazipokea, na mwanafunzi amekuja ameachana na mpenzi wake, amepigwa kwa sababu ameachana na mpenzi wake. Mwingine anakuja pia ameshaharibika kisaikolojia kwa sababu ameachana na mpenzi wake au ameachika. Kwa hiyo kesi za namna hii tunazipokea. Kesi ambazo zipo ndani ya uwezo wetu tunaweza kusuluhisha mambo yakaisha, tunakuwa tunazihandle. Lakini kesi ambazo tutakuwa tunashindwa kuzihandle, tunampelekea mwadili wa wanafunzi ambaye ndio mshauri zaidi wa wanafunzi, anazidi kuwashauri.
Swala zima la mahusiano linawafaidisha nini wanafunzi wa vyuo?
Unapozungumzia faida za mahusiano, zipo kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaweza ka establish mahusiano yao wakianzia chuo mpaka hata wakimaliza chuo wanaendelea kuwa na mahusiano yale yale. Lakini pia faida nyingine ya mahusiano, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanajihusisha kwenye mahusiano na moja kwa moja wanajikita katika vitu vya msingi.
Wanasaidiana kwenye masomo, wanasaidiana kwenye mambo ya msingi. Hao tunaweza kusema pia ni faida mojawapo. Mtu hawezi kumwacha mpenzi wake akafeli, lazima ahakikishe kwamba mpenzi wake amefaulu. Hayo ni faida nzuri ambazo tunazipata kwenye mahusiano akiwa vyuoni.